Unajua uchawi?
Akisema narudiana na bibi yake lazima nitamroga.
Nani huyo?
Bwanangu.
Hey you? What the fuck?
Umerudi na Nigeria bag.
Eh, unajua mbona nimerudi na Nigeria bag? Hujaniuliza.
Mbona umerudi? Kwanza ni akala pink, are you gay? Nataka kuniambia una familia yoyote?
Mimi nikipiga kazi yangu mzuri huko majuu, ndio nikutumia ndio na familia yako, nimebuyia baba yako Demio, sijui ni Mazda, sijui ni Demio, sijui nikawatengenezea nyumba, nikawabuyia shamba.
Mtu mwenye anapiga
Nakuja hapa sasa hii. Nitalia.
You're crying.
He's so bad.
Unalia Kijaluo bro.
It's painful. It's paining.
Unuwaroga ngo nyiri yao. Nyiri unuwaroga. Ni wasichana mnatakanga nini jamani? Ili kukongea na Nairobi ni kuko. Natakanga nini jamani? Sasa hiyo nyumba yenye nimewajengea kwenyu naenda kubomoa. 2 years. Umekuwa ukidinya demu yangu mimi sijui 2 years.
Acha bro, acha bro.
Demu yangu.
I don't want peace. I want problems always.
Hello people. So tuko hapa bado hatujatoka kwa ile nyumba, tuko pale pale. So tuliona before tuende bila the solution, so tuliamua kuita the girl, the other, sijui niseme ni sidechick, sijui niseme ni nani, I don't know, whatever, the friend to the wife. So tumeamua tumuita akam at least atueleze bag ilienda wapi. So bado tuko na kina Masi hapa kama kawaida, tuko na Silver. Alafu the brother, oh, the husband hayuko, mliona alitoka kama amejam, si ndio? Hata tujui kwenye yako by the way. Hadi I feel pity for him.
Hata imeniingiza baridi mpaka akili imelost.
Hadi Silver amegonjeka jamani.
Wallahi nimekuwa mgonjwa maana sijaiona kitu kama hii. Unajua niliandwa kwa airport. Kuna jamaa alikuwa anataka kunyang'anya simu. Kuna askari alikimbia hapo, una yule askari mkamba hapo. Yeye mwenye alikuwa amekatika meno.
No, macho kubwa.
Imagine.
Macho macho.
Sijui alikuwa pia amefinywa, alikuwa na black eye kiasi.
Njaa. Sawa, tuendelee.
So let's tuendelee kwa topic ya leo sasa.
Na watu make sure umeweza kusubscribe. Hii ni Silvers TV na Austin Kim na sisi tuko tu
kama kawaida.
Kama kawaida.
So hello.
Hello.
So nikuwa naomba Uniambie jina yako tukujue vizuri before tuendelee.
Watu waambie jina kwanza.
Fanya hivi.
Naitwa Miriam.
Yes.
Hata kama tuko kwao sasa hivi kuna makosa, kalia meza. Kaa hapo kwa meza.
Utaanguka chini jamii.
Watu wangu, nimwambia nikalie meza. Uko fiti? Oh, niko fiti.
Usonge karibu.
So acha nisongee hapa. So umesema unaitwa nani?
Miriam.
Miriam.
Oh, Miriam na Judy.
So
Huyu ni Lydia.
Oh, Lydia, sorry.
Lydia yule mkora.
So
Ama wewe si mkora?
Miriam.
I'm just getting the bag.
Haya.
Pardon?
I just want the bag.
You want the bag?
The bag, why? Nigerian bag ama ingine? Kuna ingine?
As umesema what in London? Kitu kama ulisema? Oh, Sophia in London.
Hiyo bag hata sitaki.
Nataka nini?
Hauitaki tena.
Nataka pesa.
Unataka pesa. Kuna yako ulikuwa umefanyia kazi pahali?
Bwanangu alikuwa anafanya kazi yote.
Bwanako ni nani?
Of course.
Of course, bwanako anaitwa of course.
Oliver.
Oliver. Ai, mimi najua kijana mwenye pesa, Drip boy, sijui Oliver. Oliver ni nani?
Bwanangu.
Bwanako.
Machirizi, machirichiri.
Machirizo umeacha hiyo sentence mzima.
Sijui hiyo ni sawa, hiyo ni jina yake.
Mchirizo nini?
So, Acha before niende mbali Miriam.
Woman.
Huu mwanaume ako hapa kando yako unamjua?
Yes.
Unamjua? Unamjua kama nani?
Ka brother chali yangu.
Watu wangu nimechanganyika. Huyu pia amekuja na the same chali yake. Sasa hapa utafanyaje?
Mako wife hapa amejaa.
Anamjua aje?
Mako wife
I was the wife but I was never introduced. Yeye anamjua aje?
Director hapa inaonekana
Maybe alikuwa introduced. Maybe
Yeye mwenyewe alikuwa anasema ajui hata mali huko. Anatuuliza sisi.
Mimi tulikuwa naye, tuliongea na yeye. Tukaongea tu na yeye akaniambia hata huyu si wife wake. Alimshangaa tu venye nini alikuja na mimi, lakini hata hakujua kama tunaweza kuja na yeye juu kwa aliniambia ana wife.
But nikikumbukia hapo alikuwa anakuambia sijui umechoma, ulikuwa umechoma nini?
Aliniambia nimechoma, lakini nilimwambia nimechoma nini hakutaka kunielezea.
Ama ulichoma bangi, labda alichoma bangi ama fegi. Nini?
Lakini funny thing, huyo mchiriza ama whatever aliambia huyo anakuja airport, hakukwambia wewe.
Hakuniambia mimi.
Sasa unaona anapenda wife ama?
Yeye nimeona anapenda wife wake.
Wewe ulijuaje mpaka ukaenda airport ama ni
Ah, huyu ni best yangu.
Sasa alikuja na best yake.
Alikwambia muende naye?
Yeah, aliniambia
Ukashtukia kama ulifanya.
Nikamshtukia kumbe mwenye anaenda kumlaki ni mtu wangu tena.
Okay, before niende mbali bro, Huyu dem ako kando yako unamjua vizuri?
Unamjua.
Unamjua kama nani?
Kama the girlfriend, the coming wife to my brother.
So
hey. Nisikia vizuri. Nimepata nguvu. Nguvu ilikuwa imeisha.
Jamani.
Watu wangu.
Hujulikani.
Mimi sijulikani.
Ongoja.
Najua tu.
Hii lazima tu na watu wafanye tu replay.
Hapa labda kuna kuchoma, watu wanataka kuchoma, kuchomea yule pia na huyu. Mimi naona kuna kuchoma hapa, wanajaribu kuchoma.
Lakini kama anamjua aje? Si umesikia amesema hivi?
Ongoja, unajua Silver, ndugu yetu amesema anajua huyu kama girlfriend, the wife to be.
Namjua.
Yaani alikuwa introduced tayari kwa bro.
Bibi.
So unashindwa ule mwenye sasa ni the main wife.
Main ni huyu.
The main wife hajai kuwa introduced.
Ambaye aliitwa airport.
So
Akaitwa airport.
Hata sikujua huyu ni brother yake.
hapa hivi
Haukuwa unajua.
Sikuwa najua. Na how comes alipata audacity ya kukuja ku introduce the side chick?
Sasa unajua ah
Maybe si side chick, maybe ndo side chick sasa.
Ama mimi ndio
Hakumuintroduce by the way.
Mi amenipeleka hadi kwao.
side chick.
Kumbe ushaenda mpaka kwao.
Jamani.
Kwa hivyo sisi ndio tuko kwa giza.
Sasa wewe ndo side chick.
Ngoja, ngoja tuko na proof hapa.
Ni kama tuko kwa giza kidogo lakini.
Ngoja tuko na proof. Alimleta home.
Tusha meet.
Ngoja, so wewe unaweza sema ni nani?
Side chick.
Side chick.
Alafu nataka pesa wenyewe.
I got him first.
Unaweza kuwa umempata wa kwanza lakini
Kuna wa pili ananyonya.
imagine.
Kutangulia sikufika.
Eti?
Kutangulia sikufika.
So huyu alikuwa introduced home, si ndio? But ule hajakuwa introduced.
Na niulize sasa, mmekula kula pesa mnanunua ka TV katoka inchi hii ni 32.
Kuongeza pesa unaenda
Mimi hata inanikalia 12, wala sema 32.
Hii ni inchi 13, 11.
Hata msishangae kumbe bro pia na kona mwingine.
Acha kwanza tusorore nyumba.
Hebu zoom the house.
Nini?
Lakini tushanunua shamba, tumejenga ushago.
Ngoja.
Kwa hivyo nyinyi mko na akili.
Tuko na akili.
Ngoja.
Kwa hivyo mlinunua.
Before
Tumeshabai shamba, tumejenga nyumba.
Mmebuy na nani?
Mimi na bwanangu.
Kwa hivyo pesa imekuwa inaenda mara mbili, inakuja huku, inakuja kwa huku.
Imagine 2 times.
Bwana ya nani? Ni bwana wangu, si bwana wako.
Ni bwanangu juu sikujui.
So
Hajai niambia kama ako na wewe, unaona?
Mbona mimi ndo aliniambia anakuja airport? Mbona hakukwambia kama wewe ndo alikuwa anapenda?
Sasa alikuambia mimi nimeenda hadi kwao.
Hiyo ina come back.
Hapo kuna mkorogo.
Hiyo hata ina come back. Wewe uliambiwa, mimi nilienda home. Basi unaweza jibu nini?
Hata sasa tukienda tupate mother in law akujui.
We
Anaweza shangaa sana.
Babangu anamjua.
Sasa huyu ni babako.
Babake ameliwa Demio. Anasema ni Demio. Baba ya huyu ameliwa Demio.
Dimio.
Babako amebaiwa nini?
Babangu ambaiwa gari.
Tena.
Si kijana ako na pesa.
Kazi ya huyo kijana ni kununua tu magari
The Luo man.
But unasikia wewe haja kuintroduce, wewe amekuintroduce na kwao akajengewa, babake akabaiwa gari.
Na wewe nakutumianga pesa?
every month.
Na unafanyianga nini?
Muulize.
Hebu simama.
Hiyo swali ni nzuri.
Simama.
Acha kunishika.
Simama.
Hata mimi nilikuwa nataka kuuliza swali.
Haya, ushakuwa mkali.
Simama uniambie unafanyianga nini pesa?
Kwani ni zako? Ni zako hizo pesa? Ai, msichana.
Si usimame nikuone.
Hebu mlikeni huyu basi.
Hebu simama. Hebu niangalie mami.
Ushasimama acha tukuone.
Hebu zoo.
Hey.
Umekula machips hivi mpaka umenona kidogo.
Simama.
Niangalie mami. Mami pia usimama.
Si usimame, nini unaogopa?
Pesa zangu na invest.
Sasa zake ambia huyu asimame juu ndo anakulanga pesa.
Pesa zangu na invest. Babe, simama.
Mwenye anakula pesa asimame.
Juu ndo anataka kukula pesa.
By the way.
Anaogopa kuambia shemeji. Ambia tu shemeji.
Pesa zangu mimi na invest.
Eti?
Na invest pesa zangu. Nataka kufungua biashara.
But before umesema no business umeopen, mbona unatudanganya?
Na niulize.
Si nataka kufungua biashara.
Unataka. So mbona kufungua before?
Na kwa hivyo umeisave hiyo pesa.
Hajanitumia pesa ya biashara as I told you before.
Nitakujibamba nikajibamba.
Amekataa kusimama.
Amekataa kusimama, achana na yeye.
Alinitumia pesa.
Umesema unaitwa nani?
Hiyo.
Mimi naitwa Miriam.
Na huyo ni Lydia. Na Bazenga kule, Bazenga dadi.
Pasenga.
Bazenga.
Basenga.
Pasenga huyu ametulia.
Nimesahau jina.
Naitwa Abu.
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 Abu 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 like that.
Unajua vijana wanajifanya pole pole ni wabaya. Wabaya.
Nishaogopa watu wa pole.
Anakula pesa mbaya sana.
Hebu
Ananyonya tu.
Huyu kwa kunyonya.
kweni specific, kima nakwanga mpole. Hebu kweni specific.
Ananyonya tu.
Sana sana tunakifuata hao vijana wavanga ke short. Unajua amekuwa amevaa shorts amechange.
Kijana ameng'ara, ukiangalia kutoka juu hadi chini. Sijui eh?
Kwa nyumba ambavyo ndio ulikuwa unatoka.
Kiatu ni ya 3500.
Kwa carpet bana.
Ndio.
Hey!
Socks ni za 650.
Sasa acha tu.
Trouser ni 25.
Bado jona chain. Eh?
Chain nao sijui bei.
Alafu kuna tattoo.
Acha kuchunguza shemeji yangu sana.
Hiyo ndio investment yangu.
Shemeji yako amekuwa na huyu.
Umesema?
Hiyo ndio investment yangu.
Hakuna kitu ambacho unaweza fanya kwa hii maisha.
Sikiza anamuuliza, ila anauliza swali. Muulize.
Umekuwa na yeye?
Unajua vile hujajua cheki nikwambie. Huyu wamekuwa washakulana na yeye.
Ah, towel tena.
Alikuwa na towel.
Shemeji, kwani umekuwa na huyu tena?
Before come.
Si huyu ni mtu wangu.
Mtu wake.
Guy!
Ona sasa.
Na tena ni bro wako tena anasema.
Sikujua.
Au kuwa unajua?
Sikuwa najua.
Sasa utaonekana kama nani hata ukipelekwa kwa boma wewe?
Sijapelekwa uzuri, napelekwa na huyu.
Ashaharibu.
Wewe hapana.
Asharuka Oliver tena.
Ngoja, unaweza kubali hiyo?
Asharuka Oliver tena.
Ah, siwezi kubali. Guy!
Hebu sikia ndugu yake anasema.
Uzuri wewe si mother-in-law.
Ashamruka Oliver tena.
Oliver amemruka.
Si amesema mimi ndio nampeleka.
Wewe ndio unampeleka sasa.
Ka Oliver amepeleka mtu mwingine, sasa ni heri wewe.
Nano kibaki single.
Eh?
Usiniruke.
Tabaki single.
Akwambia usimruke bro huyo.
Bro.
Usiniruke.
Bro, unampeleka home huyo?
Mrife rangi.
Hey, sisi unabaki
Hey!
Sasa wewe umemkula, Oliver amemkula.
Abu.
Hiyo ni picha gani kwa boma? Ha?
Nasikia mreferan.
Mimi siona kitu imechanganyikiwa kama hii. Watu kila mtu amechanganyikiwa hapa, hata mimi mwenyewe.
Sasa mimi nimeshadi na questions. Unajua
Unaona hapa kujua ukweli kabisa mpaka yule Abu.
Daktari.
Daktari ana yeye.
Acha tu aingie afanye kazi zake.
Daktari labda mafans wenyewe waseme. Atuambie ukweli juu kila kitu hapo imefichika.
Iko kwa mafumbo na sisi hatujui kufumbua. So
Si tuko hapa kusikiza. So the remaining part tuachie daktari na
Na huyu Abu angekuwa hapa hata tusimuite Abu.
sasa ndio huyu Abu.
Tumuite Roman.
Abu ndo huyu
Sema drip boy kijana mwenye pesa chizo Pierre whatever huyo
Drip boy.
Chirizo.
Michirizo.
chizo wizo wizo bazokizo huyo. By the way, sasa shida ni hii.
Sentence mzima.
Ako na jina refu.
Kanakaa ka player.
Eh?
Yeye lakini
Kanakaa ka player kwa mtu.
Lakini kusema tu kweli ule nako na penzi ya dhati kwa mke wake.
anaweza rudiana.
Ako na penzi. Unaona vile hata lilia juu hiyo situation what happened. Hebu imagine.
Lakini uzuri Kenya nimeshaona watu hawajui mambo na uchawi. Ndio nimeona hiyo kitu.
Nafurahia hiyo part.
Mnajuanga uchawi nyinyi?
Najua pia tuwezi sema.
Unajua uchawi?
Akisema narudiana na bibi yake lazima nitamroga.
Nani huyo?
Bwanangu.
Unajua kuroga?
Ah.
Bwana wako ama bwanangu?
Huyo ni bwanangu alikuwa ashaniambia.
Na bwana wenu basi.
Ah, sasa basi bwana wetu basi mimi na wewe.
Wewe pia unakubali kushare?
Ah, siwezi kubali.
Na mbona unasema wenyu?
Sasa si nitakubali, juu anasema ni wake.
Mara huwezi kubali tena utakubali.
Itabidi nimekubali. Lakini akisema anapenda bibi yake, hapo na lazima kieleweke.
Watu wangu.
Mbaya mbaya. Kuta nini?
Kutano, kurazuka.
Kutanuka.
Kamba ya.
Mbaya.
Ndio hiyo.
Family comes first.
Huo ndo family.
I'm the family.
But mimi nikiona kwa history yote I think you are an outsider.
Na sasa nyinyi mlijuana nyinyi ni marafiki wa ukweli ama wale wa juujuu?
So nataka wote wawili.
Sisi ni marafiki.
Mlijuanaje?
Tumejuana tokea kitambo sana.
Okay.
Kwenyu na kwao ni mbali.
Ah, si mbali.
Na sasa mnataka kuolewa aje na nyinyi? Si mnaenda kukosania ushago.
Mtu anaoa hadi na sisters.
So uko sawa kushare.
Kwa hivyo uko sawa?
Sijasema niko sawa. Huyu ni rafiki yangu na yeye pia atafute mwingine.
Ah, siwezi tafuta mwingine. Ay, siwezi.
Na usifikiri kuroga iko hapo utaweza rogwa. Juu na huyu ameshataja kuroga.
I'm ready to take risks.
Okay.
Okay, sawa.
Aboko.
Wacha tucheze tuone mwenye atachukua.
Kumekuwa finali, mpira finali.
Acha tuone, let's wait for the match.
Harambee Stars.
Okay. Mimi naweza sema tunasemangaje?
United.
Action ama tunasemanga nini?
Action speaks louder than words.
Ndio hiyo.
Ama sio hiyo?
Ndio sasa hiyo.
Iko best.
Ushaisema.
Iko best sana.
Iko best kama kawaida.
Action speaks more than word.
Louder.
Louder. Oh, louder than okay.
Alisema louder. Watu wangu, si wameenda UK. Unaona hiyo kizungu.
Au sio? UK niko ndani.
So, unajua wacha sasa nikuwe serious na nyinyi. Huyu analia husband, huyu analia husband. Sasa ukilia the other husband, huyu ni nani kwako?
Unataka wote.
Unasema? Ajibu. Anasema jibu swali yangu. Between the two.
That's my boyfriend.
Nani ni boyfriend? Huyu ndo boyfriend. Husband nani?
Oliver.
Oliver. Sasa unataka nani?
Stress imekugonga. Hiyo ni stress tu.
Bro. So kama ulikuwa unasema ni girlfriend, eh? Na nasema bro wako ndo husband, eti wewe ni boyfriend. Wewe unaonaje maneno?
Maneno ni noma mzee.
So kama huu mamwaji.
Mimi labda nitafute tu
He?
Kutafuta mtu mwingine.
Hata hajamaliza.
Hata hajamaliza kusema wewe. Kwa hivyo
Ushajijazia bana.
Maybe lazima atafute kazi
Anataka kutafuta mtu mwingine.
anatafuta kazi.
Haya,
Ama hapa ameambiwa sema
ama pesa.
malizia basi.
anatafuta nini? Unatafuta utafute?
Labda nitafute tu mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kumbe ushajua.
Kumbe ushamzoea.
Mama zivi.
Watu wangu anatafuta mamas. Eti nini?
After all the investment.
Investment gani?
Hiyo time yote nimespend kwako. Natumiwa pesa na kuspoilia alafu unataka kuniacha juu ya mama sugar mami.
Kumbe ulikuwa unaspoil bwanangu anakutumia pesa, una spoil bwanako.
Ni pesa zako. Ni pesa zako.
Ni pesa zangu.
Mbona mwenye namspoil asemi?
Unajua nani ndiye alimfikisha ng'ambo? Unajua nani ndiye alimtafutia visa akaenda huko kama si mimi?
Hey!
We mwanamke, hebu simama.
Hey!
Unanijua. Unajua umekuja kwangu na unaleta furugu.
Mbona uongei? Mbona uongei?
Mama, achana na huyu shemeji, achana na shemeji yangu. Kwanza umeharibu familia yetu. Kwa nini?
Familia gani?
Unalala na yeye na unalala na bra yake kwa nini?
Familia gani?
Hiyo ni tabu.
Hakuna your brother.
By the way, hebu mwambie vizuri hiyo ni tabu.
Hebu simama.
Mwambie vizuri ni tabu.
Hiyo ni tabu.
Angalia huko.
Msichana. Msichana. Haya. Mtoke.
Silva huko ni kumoto.
Msipigane kaindi juu ya.
Ui.
Hata mwenyewe mnapigania yuko mchirizo wa yuko.
We cheki. Simwache. Wameniambia nisaidie. Cheki, tulia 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 tulia.
Nani ka chini Miriam? No need.
Sasa
Haki wewe. Haki shemeji, siwezi msichana huyu.
Kama mpendane wawili.
Tulia, tulia.
Huyu ananiacha juu ya sugar mami. Sugar mami.
but
Kazi yako ni kuwekwa. After all the investment nimespend kwako, pesa zote.
Saizi wewe utanipatia nini saizi?
Aki muulizeko.
Wewe ni Mluya. Hizi mmesikia yako.
Saizi atanipea nini?
Mwambie muulize zako tusikie.
Muulize.
Atanipea nini saizi?
Muulize tusikie.
Dola hatakuwa anatumiwa sasa.
Sister hauna do.
watu wangu mmejionea hiyo comeback. Dola atakuwa anatumiwa.
Hauna pesa.
So nyinyi mnaonaje hii maneno?
Naacha nirudie bwanangu. Naenda kutafuta bwanangu, nimewaacha.
Nataka kumtafuta.
Nimewaacha. Mimi nimechoka. Ni all the investment nimespend kwako.
Bro, dem analia sana ameinvest kwako. Kwani ameinvest kwako pesa ngapi?
Bro, ameinvest nini ama ameinvest mapenzi?
Ameinvest pesa za bro, pesa ya bro yangu ndiyo ameinvest.
Yaani it means amekula pesa ya bro wake. Yaani hapa hakuna stress mingi.
Eh,
Akitaka aende.
Imagine.
Wewe enda tu.
Nikitumiwa na kuita. Twende tujispoil. Tuko clubs, tuko kila pahali.
Mko kwa magazeti.
Alafu unataka kuniacha. Utatafuta mamas. Kazi yako ni kuwekwa. Asanteni.
Karibu.
Mmenifunza. Sitajaribu, acha niende nitengeneze ndoa yangu.
Na bado hii ni mwanzo.
I know sister.
Eti nini Silva?
Hii ni mwanzo.
Ametengeneza ndoa yake.
Yeah.
Tengeneze vizuri.
Ngoja, kwanza naenda kuitengenezea wapi?
Aje tena aje.
Anajua mwenyewe, wanajuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwanza unajua kinanibamba no bro. Eti hakuna kitu atakuwa anampea tena kwa sababu atakuwa anatumiwa dollars.
Kama dollars.
So chile kaka pia brother alikuwa anajua kitu. Wewe ulikuwa unajua dem yako anatumiwa dollars.
maji tu.
Watu wangu, umesikia ndugu amesema chini ya maji. Sasa sijui so ulikuwa unajua nani anamtumia hizo pesa?
Sasa hizi ndio nimejua. Mimi nilikuwa najua tu anatumiwa ila.
Oh, ndio maana ulisema yeye ni co-what?
Ko wife.
Ah ah.
Hmm?
Sijui cooperative. Wewe ulisema nini? Corporate girl.
Cooperative bank.
Corporate.
Yes, mimi namuita cooperative bank kwa sababu ana withdraw.
Ni bank tu. Pesa inatoka ATM.
Bro, lakini unajua kazi.
Kazi nayo inachapa mzee.
Mimi nimeishiwa.
Kwa hivyo tukipata mtu anataka mtu wa kazi tukwambie boyfriend for hire.
Eh.
Kuna mwingine huko boyfriend for hire.
So
Tusimnyime.
choice ni yako. Usishtuke, choice ni yako. Feel free, jibonge.
Lakini kitu mnafaa kujua vitu zote venye kama umekula pesa ya mtu utarudisha pia wewe. Hiyo ndio nakwambia tu.
Hata kama ni brother yako,
Pesa ya ndugu yangu.
Hata kama ni brother yako, jua muelewani na yeye, unamgongea, unarudisha.
utarudi.
Sikujua.
Haukujua hiyo tutaijulia mbele huku. Ulikuwa unajua au hukujua
Unajua pia sasa siwezi sema kwa hata mimi mwenyewe siwezi kuamini kwa sasa kwa sababu ya nini? Wewe ulikuwa unajua dem anatumianga dollars.
Na ni brother yake anatuma.
No, so yeye anasema hakujua ni bro yake anatuma, but sasa ndo amejua. So unajua pia siko sure. So hii ni kenye umezoea kujua ya kuwa mke wako anatumianga dollars.
Ajui zinatoka wapi.
Kazi yenyu ni utaki kujua imetoka kwa nani, kazi yako tu ni tujibambe.
Kuna kitu nasemanga mchofya asali ya ni hivyo aonje mara moja. Ama ni hivyo, sio hivyo.
Jua ni sawa. Mimi na misemo kakangu ni watu wangu, mtuambie ukweli.
Au sio? Ni hivyo.
Nafikiria, jaribu kumeditate.
So ukishaonja mara moja unarudia rudia. Hiyo pesa ni
Lakini mchumia juani ulia.
kivulini.
So ina maana everything it has its own consequences.
Kwa hivyo sasa ni methali pia tupe methali moja. Inahusu hii kitu.
Mtaka cha mbinguni sharti ainame.
Hiyo inaendana eh.
Sasa wewe
Kwa hivyo atie bidii na wewe moja.
Haraka haraka ina baraka.
Mtegemea nduguye ufa maskini.
At least Haraka haraka ina baraka.
Umetegemea ndugu yake.
Itategemea nini?
Nduguye.
Kumoto huku, kumoto. Saa kaka.
Bakubandika bandu bandu.
Mna kuna stress mnacheka.
Sasa unajua kawaida kawaida ya Kim lazima na kawaida ya Kim na Silver.
Lazima tucheka sisi Ni hivyo lazima.
Lazima tucheke. Plus pia
Tukiekelewa tunapasua TV na tunatoka.
Umeso unatembea na security kila pale. Wewe acha wewe.
Lakini uzuri TV si yao. Hiyo kila kitu napiga piga hesabu ya hizi vitu zote tutaziuza. Director mulika huko kwa jikoni tuone hiyo sufuria. Tukiuza hiyo lakini haitarudisha pesa.
Sufuria yenyewe nakata shilingi 2. Hiyo ni sufuria kweli? Ni inakaaje hiyo?
Bro, lakini unakongeanga ndugu yangu kwa nini?
Umeenda mbali. Ulize tu hivi ni simple.
Kitu, can I show you?
Continue. Continue.
Ama niache tu bro.
Continue, continue. Iseme. Usiogope. Lakini masi, mimi tuko hapa hivi wewe tufiche, wewe fichua. Tuko hapa kufichua Fichua.
Fichua siri.
Acha pazia. Umeona kitu hapa kwa mkono.
Oh. Cameraman zoom. Director, zoom hiyo kitu. Eti imeandikwa nini? Mtusomee watu wangu. Siwezi soma.
Pesa utasi.
Inamaanisha kuna mtu pahali.
Pesa makaratasi. Pesa makaratasi.
Ngoja, kwani ule dem alikuwa ana invest? Alisema ndo Lydia.
Ule ndo nani?
Lydia alikuwa anasema ameinvest tattoo, si ndio? Atienda amemlipia tattoo. I wish angeona.
Atuwekee aturushe mawe.
Acha Lydia atakurusha maana kuna security, wewe acha hizo baba. Unajua 2027 tuko naye. Otundu, si ndio? Watu wangu Johnson Otundu. Huyo kijana mdogo mwenye ndevu mbili kaa Kim, mzuri sana.
Mwenye pesa mingi.
So tuko hapa. Bro. Sasa sijui nikwambie nini. Hii matokeo umamua ule mwanamke unamfanyia nini? Before hata niende mbali, shemeji pia atakusaidia kutoa maoni.
Ule ni machana naye.
Umeachana naye.
Kwa hivyo unataka nani huyu?
Huyu la, Yeah.
Utaongea naye? Ama ako na nini huyu?
Ako na heshima zake huyu.
Si unajua aliintroduce nyumbani.
Ama nikuulize, pia wewe unamtaka huyu?
Hapana, simtaki huyu. Niko na ndugu yake inatosha.
Wanawake mngekuwa hivi wengi wa kuchagua, lakini siwezi sema pia unajua.
Na mbona mnapenda mnataka huyu ndugu yake juu ako na doo? Ana pesa.
Ana doo.
Lakini unakumbuka huyu alimkubali jinsi alivyokuwa.
Airport. So acha tu Bag iko wapi sasa?
Hadi nikamchukulia bag. Niko naye kwa nyumba yangu.
Wewe ndio uko naye?
Yes.
Kwa hivyo unaishi wapi?
Mimi naishi ghetto.
So kwa hivyo unaweza kubali tu kutembelea
Siku moja.
Siku moja mnaweza kuja.
Tu confirm. Kwa hivyo unaishi maisha aina gani?
Ongoja.
Mimi sisema naishi maisha poa, naishi tu maisha ya chini.
Unaishi maisha chini ingawaje bwanako anjengea watu wenyu nyumba na akawapatia gari. Kwani wewe pesa ulikuwa unatumia ulikuwa unafanyia nini?
Niliona tuende.
Si huyu ndiye amejengewa nyumba?
Huyu pia amesema amejengewa.
Kwao
Kwao.
Pia kwenu?
Kwetu tu amenunulia babangu gari. Tuliona tujenge tu nyumbani. Tuliona tu tujenge nyumbani na tukae tu Nairobi hivyo.
Nani amenunulia gari? Juu pia yule demu amenunuliwa gari.
Huyo bwanangu amenunulia tu babangu gari.
Yaani kijana alishatoa mahari.
Wala, ashamalizana. Kwa hivyo alikuwa anakutaka wewe na anataka wewe mwingine.
Ashamaliza.
Mimi hakuniambia kama ako na huyo.
Juu huyu mwingine amenunuliwa na huyu amenunuliwa.
Huyu mwingine ni babake alinunuliwa na akajengewa nyumba. Lakini kuna confusion hapa.
Alinunua Pemio. Ni Pemio ama ni Demio.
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 Sasa by the way, hapa hivi kuna confusion. Huyu anasema babake alibaiwa gari peke yake. Lakini ule mwingine baba alibaiwa gari na akajengewa. Lakini wale aliamua pesa ulikuwa unatumiwa ndio ulijenga nao nyumbani, kwa nao shamba hao. Ni hivyo.
Yeah.
Hapo hivi kuna kisu. Sasa ukiangalia nani anapendwa sana? Mwenye amejengewa nyumba na akabaiwa gari kabisa, ama mwenye amejijengea nyumba na akabaiwa gari tu.
At least alikuwa introduced. Mbona kuintroduce ule mwingine?
Mimi naona mwenyewe akuje aseme ukweli.
Mafans bana.
Wewe mwanaume, si ndio?
Akuje tu achague, aseme nani ndiye anataka ama nani ndiye bibi yake, hivyo tu.
Watu wangu. Mimi hata hapa hivi confusion imekuwa zaidi. Hebu mtusaidie hapo kwenye comment section jamani.
Manze.
Na kawaida yetu ni kama kawaida. Hii sasa huyo mwenye mnasema ni bwanako huyo majina mrefu Mchirizo.
Sentence name.
Atuambie akue pia Atuambie tujue.
Atuambie.
Tujue nini tunafanya. Juu pia sisi hatuwezi anza kufuatilia yeye mwenyewe yuko hapa.
Kabisa.
Tutakuwa sisi ndio waenda wazimu.
Wacha hata hivyo, hata tunakosea.
Lakini si alituita akatupea kazi.
Sasa si alituacha
Si tufanye kazi yetu Kama kawaida.
kama kawaida. Watu wangu.
Sasa sisi tunajua sasa hatuwezi tukuacha hapa. Tutakuwa sisi ndio tumefanya mambo.
Tuenda wapi?
Unajua kuna shemeji yake.
Hata kama ni shemeji tutoke tu.
Eh?
Wewe tulikuja na ama tukuache hapa.
Shemeji ni mboga.
Shemeji ni?
Hapana, tusikae na shemeji.
Watu wangu hebu sikieni hii kitu. Shemeji ni?
Shemeji ni mboga.
Tusikae na shemeji kaleta mambo mingi.
Vegetarian.
Italeta mambo mingi.
Eh.
Sawa. Bro, sisi tumeenda.
Silva.
Haya.
Nasikia mke huyo asema eti shemeji ni mboga.
Shemeji ni mboga. Amesema hataki kukaa na shemeji italeta mambo mingi.
Hapana, siwezi kaa na yeye.
Shemeji ni mboga. Watu wangu tunapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Kuja waambie usubscribe. Wewe ni Kim.
Sasa nimeshtuka. Guys, subscribe to the Silvers TV. Mambo ni magumu. Uje kuna maneno, huku nje kuna maneno, but ni sawa tu.
Moto moto.
Manzi.
Sasa hebu wewe unaonaje? Sasa hebu ambia fan hapo hivyo wafanye ile kitu kwa comments pale kwa.
Wa mcomment tu mtu advice tufanyaje? Hivyo tu.
Alafu jamani mpole kweli kweli. Kama ana mambo mengi.
Watu wapole ni wabaya.
Paka akitoka
I have an experience. Watu wapole.
Mpaka akitoka panya anakula unga.
ndio hiyo. So watu wangu nilikuwa nimwambia make sure umesubscribe, umeshare, umecomment, umelike the video.
You subscribe.
Sawa? Alafu hapo kwa comment section manze, make sure umenipatia advice manze, tufanye aje next, kwa sababu hapa tumechanganyikiwa mbaya. Hii story unaona iko confusing after confusing. Sasa tujui tuenda wapi. So nyinyi mtu guide through. Alafu kitu kingine, Najua mnangoja sana, si ndio? Make sure umesubscribe kwa Mercy Jones TV, The Silver TV na Silver Family pale. Na kuna ingine ya mwisho sijasema.
Na Silver TV na The Silver Family TV.
Ndio hiyo.
Na Kim's Family
Alafu Kim's Family coming soon. Najua nyinyi wote mnashindwa.
ama tufungue YouTube waende kusubscribe.
Tuweza tu bado.
Hawataona, hawataisearch waione. Tafuta bibi basi.
Akipata mpenzi mjumba
Tafuta mjumba.
Najua mnashindwa huyu mchumba atakuwa nani? God knows.
Oh, anaitwa mchumba?
mjumba.
Nafikiri ni mjumba.
Sawa, sasa subscribe.
Mjumba tena watu wangu.
Bye bye.
Wamesema see you, love you.